Bwana, hongera, siku nyingine tena tumekutana hapa, tukaona sio mbaya utupe tathmini yako vikosi ambavyo vinaenda leo, lakini baadaye tutagusia kidogo mechi ya jana.
Yes.
Tuanze kwanza na leo, Simba anaingia dhidi ya Singida Fountain Gate. Wewe kama mchambuzi unalionaje hili pambano?
Ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, ukilinganisha ndo ligi inaanza. Nadhani kila mmoja anajaribu kufanya kile ambacho anakiweza ili aendelee kujiweka kwenye nafasi nzuri. Na unajiweka kwenye nafasi nzuri kwa kushinda. Kitu ambacho unaona kwa walimu wote wawili nadhani wataingia kwa tahadhari kubwa ili kuhakikisha namna gani anaweza kupata kile ambacho anakihitaji. Lakini eneo ambalo nalitazama zaidi kwa upande wa Simba, wanaingia kama timu ya kwanza leo kutokana na ukubwa ambao wanao, lakini pia historia ambayo wamekuwa nayo pale ambapo wanakutana na Singida Fountain Gate. Ni mechi ambayo nafasi kubwa utampa Simba kutokana na aina ya kikosi ambacho anacho, lakini pia hata malengo ya timu, kwa sababu unavyosema malengo hayafanani ya Simba na Tabora na Singida Fountain Gate. Eneo kubwa ambalo nalitazama ni kwenye eneo la ushambuliaji ambalo kwa Fadlu bado limekuwa ni changamoto kubwa. Lakini leo anarejea Ateba, ukiamini kwamba kuna kitu ambacho kocha amekitengeneza uwanja wa mazoezi ambacho anaamini kuwatumia wote wawili ama kati yao mmoja anaweza akanufaika na hicho kitu. Kitu ambacho nazingatia kwanza ni yeye ndo alimpendekeza striker. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo aliyatazama zaidi akaweza kuona na upungufu wa kwenye eneo la ushambuliaji akapendekeza Ateba, na Ateba tayari hivi sasa ni kama tayari kwa mechi ya leo unaweza ukamuona akianza kutokana tayari muda ambao amekaa nje toka alivyokuja. Kama ni mchezaji professional tayari na kwa baadhi ya tabia za wachezaji ushaanza kuzisoma. Kwa hiyo ni eneo kubwa ambalo natamani kwenda kuliona hii leo mabadiliko ambayo anaweza kuyafanya kocha.
Leo ya Ateba ni takriban wiki moja toka amefika. Unahisi itakuwa ni muda wa kutosha kabisa kwamba kuweza kuaminiwa na kuanza mechi hii ya leo?
Inawezekana asiaminiwe kwa kuanza, lakini akapewa nafasi hata kipindi cha pili, kwa sababu bado ana muunganiko mzuri na yeye alichelewa kujiunga na timu, lakini bado ile pre-season ambayo kila mchezaji anapaswa kuipata aliipata akiwa USM Alger. Kwa hiyo kwa professional, kwa mechi ya leo binafsi unaweza ukampa nafasi hata kipindi cha pili kuweza kuona nini ambacho anacho yeye.
Kumekuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na Charles Ahoua kwamba inawezekana alikotoka ni MVP wa mchongo, kwa maana hiyo kwamba alikuwa hadeliver kile kitu ambacho watu wanategemea. Wewe unalitazamaje hili?
Hadi unaitwa MVP sio kawaida, yani kwamba haiji kawaida tu unaitwa MVP. Kuna kazi kubwa ambayo umeifanya kuwazidi wachezaji ambao mnakuwa mnashiriki kwenye hiyo ligi. Lakini changamoto ambayo naiona kwa Jean Charles Ahoua, yawezekana mazingira ambayo amekutana nayo kwa hivi sasa yanamfanya atumie nguvu kubwa kuweza kurudisha ule ubora ambao alikuwa nao, kitu ambacho namhitaji pia kocha aweze kumsaidia. Ni mapema sana kuanza kumjaji kwamba bado ana kitu ambacho anaweza kukitoa kwenye klabu ya Simba, kwa sababu muda ambao hadi hivi sasa kwa mechi za mashindano amecheza, hii inakwenda mechi yake ya pili ukiachana na ile ya ngao ya jamii. Kwa hiyo mimi nadhani naendelea kumpa zaidi muda ili niendelee kujua ni mchezaji wa aina gani, lakini kwa kumjaji kwamba bado si mchezaji ambaye ataweza kuisaidia Simba ni mapema sana, japokuwa dalili ya mvua huwa ni mawingu. Yes.
Kwa maana hiyo mawingu yako yanaonyesha kwamba
Yawezekana kama ambavyo maneno yanasemekana asisaidie Simba, lakini ndio vile narudi na kwambia ni mapema sana, kwa sababu tumeona ni wachezaji wachache ambao wanaweza kuja wakaingia kwenye mfumo, mfano kama Debora Fernandes Mavambo, lakini ukienda kwa Young Africans Prince Mpumelelo Dube, ni wachezaji wachache sana ambao kwanza unakuhitaji kwanza uwe fitness kiakili, kwa maana fitness level yako ya akili uiseti kwenye kile ambacho unakifanya, ndivyo ambavyo unaweza kurudi na kuwa unapata nafasi ya kuanza na ukafanya kile ambacho unakifanya. Lakini kikawaida tu mchezaji ambaye anahitaji pia msaada wa kocha ndio hao wachezaji ambao huwa wanahitaji kuendelea kupewa muda, na kwangu mimi wasiendelee kumpa pressure kwa sababu kama watampa pressure yawezekana ikawa hivyo ambavyo inasemekana, lakini kama watamwacha relax naamini anaweza kufanya kitu, japokuwa kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kuwapa majukumu kwa kitu kizuri. Mfano mzuri mtu kama Awesu Awesu, Kwenye mechi ya kwanza tu namna ambavyo aliingia, kitu ambacho alideliver, kila kocha sidhani kama unaweza kumnyima nafasi kwenye kikosi chako. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaendelea kulitazama kadri ambavyo ligi inakwenda.
Turudi kwenye mechi ya jana.
Yes.
Yanga amemaliza akiwa na magoli 6 ya siku hii ya jana tu, na magoli mengi yakiwa yamechangiwa na mwamba wa Lusaka Triple C.
Yeah. Yes.
Wengi walisema kwamba Triple C labda kazeeka. Unahisi ni wepesi wa timu aliyokutana nayo ama kiwango tu cha juu cha Triple C?
Kwanza Yanga, unajua Yanga ni timu ambayo inawachonganisha sana wachambuzi, waandishi wa habari pamoja na mashabiki. Yaani timu ambayo inawachonganisha mashabiki na wachambuzi kuonekana kwamba ni mchambuzi wa mchongo ni Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu inafanya vizuri, na mtu ambaye akiwa anafanya vizuri lazima umpe sifa zake. Ukimpa utaonekana wewe uko upande huu. Lakini kwangu mimi hilo sijali. Nadhani Yanga ni miongoni mwa timu ambayo namna ambavyo inacheza unaweza kuhisi ndo waanzilishi wa mpira duniani. Ni timu ambayo imetengenezwa kwenye kila idara kwa ubora ule ule. Najaribu kuangalia kuanzia eneo la goalkeeping hadi kwenye eneo la mwisho kabisa la ufungaji. Kila mchezaji anajaribu kuonyesha kile ambacho anacho, na nadhani ili timu iweze kufikia hiyo level, kwanza inabidi muwe mnaongea lugha moja kuanzia uongozi, technical bench, wachezaji pamoja na mashabiki. Ni kitu ambacho hakiji hivi hivi, na kwangu mimi nimpongeze Engineer Hersi Said, amekuwa ni miongoni mwa viongozi wa mfano. Kazi kubwa ambayo anaifanya kwa Young Africans. Kwa ninavyomjua Engineer Hersi Said, ndo wa mwisho kulala na ndo wa kwanza kuamka. Kwa sababu kwanza ili uweze kufanya kitu ambacho kila mmoja anaweza respect, kwa maana umefanya kitu kizuri, kwanza lazima uwe kiongozi imara. Na engineer amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaifanya kazi kubwa sana Young Africans. Kama unahitaji Young Africans kwa mafanikio ambayo ameyapata kwa hivi karibuni, huwezi kumtaja Engineer Hersi Said, japokuwa kuna wachezaji pamoja na technical bench ambao wamekuwa wakichangia. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze Young Africans kazi kubwa ambayo wameifanya, na nadhani ni miongoni mwa timu ambayo kwa hivi sasa kukufunga goli 5 hiyo sio hoja. Imedhibitisha hilo mara kadhaa hata kwenye ligi yetu. Goli ambazo tulikuwa tunafungwa zamani na timu kubwa kama National Ahly, Mamelodi Sundowns na wengineo. Lakini kwa hivi sasa ligi yetu imekuwa kubwa, inaendelea kufanya vizuri. Lakini lai kwa timu zote ambazo zinashiriki kwenye michuano ya kimataifa, nadhani tunajua lengo la michuano ya kimataifa ligi yetu ni kujaribu kuitangaza ligi yetu, lakini pia vilabu kufikia malengo yake, jambo ambalo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa kwanza kuonyesha hilo kwamba anahitaji ligi yetu endelee kukua siku baada ya siku. Mimi nimpongeze, juzi tu ametoka kusema kwamba amevitafutia vilabu wadhamini ambao watakuwa wanavisaidia. Ni jambo zuri kwa mtu kama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufanya hicho kitu, kwa sababu ameona sehemu ambayo vilabu vyetu huenda vinafeli. Tunashindwa kupokonyana na wachezaji na baadhi ya timu kubwa kubwa kama National Ahly, Mamelodi, Pyramid. Sio kwa sababu hatutaki kuwa nao, lakini kiasi cha pesa ndo kinaturudisha nyuma. Fiston Mayele anaondoka Young Africans. Haimaanishi kuwa Young Africans hawakuwa wanahitaji, hawakuwa hawataki kuendelea na Fiston Mayele, lakini hela ambayo iliwekwa iliwashawishi kuweza kuchukua pesa. Kwa hiyo kiujumla, Azam tayari wameshatoka, Coast ile wanacheza. Mimi matarajio yangu ni kuendelea kuvihamasisha vilabu viendelee kufanya vizuri kwenye michuano. Unapopata nafasi jaribu kuonyesha kitu ambacho unacho ili kuweza kujitangaza wewe, lakini pia na taifa kiujumla.
Kwa kumalizia tu, unawapa nafasi Yanga kufika fainali za mashindano ya klabu bingwa?
Yes. Ni ngumu lakini inawezekana, kwa sababu Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo ina malengo ya kufika huko, na ili uwe na malengo lazima kwanza uwe na quality ya wachezaji pamoja na uimara kwenye uongozi, jambo ambalo halina doubt. Lakini wanakwenda kukutana na timu ambazo pia zina malengo ya kufikia huko. Kwa hiyo namna ambavyo wataweza kukabiliana nao na kuhakikisha kwamba wanazishinda zile nani ndogo ndogo, kwa maana fitina ndogo ndogo kama ambavyo ilitokea kwenye mechi dhidi ya Mamelodi, ni jambo ambalo linabaki kwenye uongozi wa Yanga na namna ambavyo wamejipanga kwenda kukabiliana nazo. Lakini binafsi naiona nafasi ya wao kuweza kufanya vizuri zaidi, lakini sidhani ama siwezi kusema wataishia wapi, lakini wana kikosi cha kufika sehemu yoyote ambayo watahitaji kwenye michuano hii.
Shukrani sana.
Asante.